Simba dhidi ya Al Zurfi ni mchezo wa kimataifa wa kirafiki, unaweza ukasema hivyo. Ni mchezo wa nne kama sikosei wa Simba Sports Club baada ya mchezo wa mwisho kutoka 3-4. Hii yote ikiwa ni maandalizi kuelekea msimu ujao wa 25-26. Huu unaweza ukawa ni mchezo mkubwa, maana michezo yote ambayo Simba ameshiriki hatujaweza kupata update au kujua ni timu gani anaenda kukutana nayo, lakini tumeona mapema sana kupitia mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club wakitangaza kwamba leo watakuwa na mchezo na timu ya Al Zurfi kutoka huko nchini Saudi Arabia. Bwana, hii timu unaizungumziaje ulivyoiona kwa kuifuatilia na kwa kuisikia? Pengine wewe ni mchambuzi wa masuala ya michezo na mpira wa miguu kwa ujumla, hii timu unaizungumziaje? Ni kipimo sahihi kwa Simba Sports Club kuelekea michuano ijayo?
Kwa upande wangu tunaweza kusema ni kipimo sahihi. Unajua hakuna mechi ambayo inakuwa ni fitness kwa namna moja ama nyingine inaweza ikakupa faida kwa nafasi kama klabu ambapo mnakuwa kwenda kujihatarisha, kuhakikisha kwamba mnatengeneza mazingira mazuri kuelekea katika msimu ujao. No matter what, hata kama unacheza na timu inayoshiriki daraja la tatu, as long as ni fitness ambayo kwa timu inahitaji, no doubt ni kitu kikubwa kwa upande wangu, na ninaamini ya kwamba huenda ikawa inaleta kuangalia mapungufu ya namna moja ama nyingine kwa upande wa wekundu hao wa Msimbazi Simba kutokea katika ardhi ya Tanzania. Unajua kikosi cha Simba kwa namna unavyokitizama na ukikiangalia kwa haraka haraka, unakuja kushuhudia kwamba kuna baadhi ya marekebisho ambayo yamefanywa na uongozi mzima wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ukiangalia kuna baadhi ya matoleo ambayo yametolewa kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club, lakini pia vile vile kuna matoleo mengine yamefanyika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Nenda kaangalie kwa nafasi kama ya goalkeeper, utashuhudia kwamba Simba wameachana na Aishi Salum Manula, lakini pia vile vile amebaki tegemezi lao Musa Pinpin Kamara. Nenda kaangalie safu nyingine ya idara ya upande wa kulia, utagundua ya kwamba ameondoka Kevin Kijiri, lakini bado pia vile vile wekundu hao wa Msimbazi Simba wameenda kuongeza imariko jingine kwenye eneo hilo, ukiachana na mtu mwenye namba yake Showman Mkombe, Baba Esther, show me the way. Naenda kaangalie nafasi nyingine, nafasi ya tatu ambayo imeachwa na wekundu wa Msimbazi Simba, utakuja kushuhudia kama hii ni nafasi ambayo Simba Sports Club wameiangalia na kuichungulia na kuona ya kwamba kuna marekebisho makubwa yanabidi ya kufanyika. No doubt wakaamua kuingia sokoni kwenda kutafuta mbadala wa aliyekuwa nahodha wa klabu ya Simba Sports Club, si mwingine bali ni Mohamed Hussein Tshabalala, captain. Unaweza kumwangalia namba moja wa safu ya ulinzi wa beki ya kushoto backline, lakini pia vile vile utaangalia na substitution wake ambaye ameondoka ndani ya Simba Sports Club, utagundua ya kwamba hiki ni kitu ambacho Simba Sports Club wamekidhamiria kwenda kufanya marekebisho kuelekea kwa msimu ujao. Unaangalia anaondoka Mohamed Hussein Tshabalala, anaondoka pia vile vile na Nouma, lakini ukiangalia ingizo jingine anaenda kuingia mtu kama Nabi Kamara ambaye leo hii tunamshuhudia kwamba amekwenda kuanza ndani ya kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club. Naenda kaangalia katika idara ya ulinzi haraka haraka na kutisha, unamuona amebakia Sharabuka Mu, lakini pia vile vile anaondoka Sheikh Maron Kondo, anaingia Rushine Derut, anaenda kuimarisha katika hilo eneo. Namba 6 leo hii utagundua namba 6 ndiyo mtaji mkubwa sana wa eneo la Simba Sports Club. Wamekuwa wakijivunia mara kadha wa kadha uwezo pamoja na performance aliyokuwa nao Yusuf Kagoma pamoja na kina Mzamiru Yassin ambao wanaendelea kusalia ndani ya Simba. Wataangalia wao ni namna gani watakapokwenda kuwatumia. So uangalie namba 8, lakini pia vile vile utagundua ya kwamba Simba Sports Club wameenda kurekebisha katika eneo hilo. Wako wachezaji wengi wenye uwezo wa kucheza katika eneo hilo. Sogea juu kidogo pia vile vile njoo ugusie namba 10. Wako wachezaji vile vile ambao mwanzoni alikuwepo mchezaji kama Jean Charles Ahoua alikuwa akihudumu ndani ya kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini was the same bado anaendelea kuhudumu ndani ya kikosi hiko hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Inasemekana lakini haijawa official kwa upande wa klabu ya soka ya wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club, wamekwenda kumsajili mchezaji mwingine kwa ajili ya kuongezeka katika eneo hilo, Neo Maema. Utagundua ya kwamba Simba wamedhamiria katika eneo hilo kuhakikisha ya kwamba wanaboresha namba 1, lakini pia vile vile wamehakikisha ya kwamba kuna kitu cha ziada kinakwenda kuongezeka katika eneo hilo.
Nenda kaangalie eneo la kushoto na eneo la kulia kwa upande wa wings, nikiwa namaanisha namba 7 na namba 11. No doubt utagundua namba 7 ya huku kulikuwa kuna Kibu Dennis kwa msimu uliomalizika, lakini ukienda kuangalia kwa huku pia winga nyingine ulikuwa unamkuta Elie Mpanzu, anatoka 8 anakuja kuingia Ladack Chasambi. Hii ni substitution ambayo mwalimu anaifanya na kuangalia kwamba kuna kitu gani atakachoenda kukiofa katika michezo kadhaa wa kadha ambayo wako pale nchini Misri kwa ajili ya mchezo huo wa kirafiki. Hii utagundua ya kwamba Simba wamedhamiria sajili ambazo zimefanywa huku, bado una mtaji mkubwa mtu kama Elie Mpanzu, lakini pia vile vile was the same kuna mtu kama Kibu Dennis, unaenda kumleta Mohamed Bajaber. Brother, hii Simba asikudanganye mtu. Hii Simba ninayoitazama mimi, hii Simba burudani inayotoa, no doubt kuna watu watakuja kuumia sana. Nenda kaangalie katika eneo la striker. Hapa ndipo utakapogundua kuna mtaji na silaha kubwa sana ya kocha Fadlu ameiweka. Mimi naamini miongoni mwa vitu ambavyo Watanzania wengi watakwenda kuenjoy. Mimi naitazama hapa Simba nikiwa Misri Cairo, lakini ninaamini ya kwamba wekundu hao wa Msimbazi Simba, wanachama kutokea katika ardhi ya Tanzania, mashabiki kutokea katika ardhi ya Tanzania, watakapoitazama Simba yao wakiwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, kila mmoja nina imani na ataenjoy sana kuiona Simba hiyo. So kwa mimi nikiitazama kwa haraka haraka ndani ya kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, naamini kocha Fadlu Davids kuna kitu anachoenda kwenda kutengeneza, na sio kitu tu peke yake. Hili ni bomu la nuclear ambalo linakwenda kutengenezwa na wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club.
Ni bomu la nyuklia ambalo linaenda kutengenezwa na Mwalimu Fadlu. Tunaona hii ni timu changa tukitazama kutoka katika rekodi, ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 2006, lakini tukichukua ligi ya Saudi Arabia ni ligi ambayo imekuwa na mastaa wengi sana na wakubwa wakitumikia au wakitimukia katika ligi ya Saudi Arabia, na hii nahisi ndio imeweza kufanya na kusababisha Simba Sports Club kuomba mechi ya kirafiki na timu ya Al Zurfa ambayo ipo chini ya kocha ambaye ni kocha mbobevu na kocha mzoefu kweli, ambaye amevitumikia vilabu vingi huko barani Ulaya na mwishowe kutimkia huko nchini Saudi Arabia, ambaye inaitwa Khalid Kola akisaidiwa na Abdulkarim Muhammad Abdul Hazaz na golikipa ambaye ni Hassan Albashiri, akiwepo na fitness kocha ambaye ni Yusuf Pares akisaidiana na goli mwalimu wa viungo huyu anaitwa Mohamed Al-Nasri, na team doctor unaweza ukaisema ni mwalimu wa viungo, tunaweza tukasema hivyo ni Mohamed Al-Sarim akisaidiwa huyo na mwalimu wa misuli. Wamejizatiti kweli katika kuhakikisha timu hii inaendeshwa kisasa ambaye ni Hassan Arwai. Na mwalimu wa performance ni Haruzura Al-Swati akisaidiana na Naomi Arleta Sahabu, na division ya distance huyu ni Draw Alfasel Habib. Hebu tupate kukitambua kikosi ambacho kinaanza leo cha Simba Sports Club kabla hatujatazamia mengine, na hivi punde mchezo huu unaenda kuanza hapo kwa majira ya Afrika Mashariki, itakuwa ni saa 11 kamili. Tupate kujua ni kikosi gani Mwalimu Fadlu ameanza nacho katika mchezo huu wa kirafiki dhidi ya Al Urfa.
Golini anaanza Musa Kamara Pin Pin, namba 2 anachukua Nabi Kamara, David Kameta Duchu, Rushine Deruka, Sharabu Kamu, Lasane Kante, Mohamed Bajaber, Awesu Ali Awesu, Jonathan Sowah, Jean Charles Ahoua pamoja na Elie Mpanzu. Hiki ndicho ambacho kikosi Mwalimu Fadlu amekiamini kwenye hengo hii ya First 11, mchezo wa hii leo wa kirafiki ambako wanakwenda kuumana majira ya muda si mrefu kunako saa za Afrika Mashariki na Kati. Na kwa haraka haraka tu hapa kwenye substitution yuko Abel, yuko Semfukwe, yuko Chasambi, yani yuko Steven Desse Mukwala. Hapa utaona Mwalimu Fadlu Davids ameyakusanya mabomu yote mawili ya Hiroshima pamoja na Nagasaki. Ametanguliza na Hiroshima kwa Jonathan Sowah, bado ameliacha la Nagasaki ambalo pia vile vile ni Steven Desse Mukwala yupo katika benchi. Unaondoa chuma cha mlingoti, unaingiza chuma cha chuma ambacho kimeshindikana katika ardhi ya Tanzania. Wako wengi walisifu ya kwamba hana uwezo wowote, lakini muda ulipofika namba ziliongea katika ardhi ya Tanzania.
Kabla hatujasogea, nimeangaza macho yangu katika benchi hapa, namuona Maema. Hii tuseme kwamba alikuwa na utu kuwahi kambini au ni kitu gani kimemsukuma? Tumeona juzi wametolewa na timu ya Uganda, lakini nikitazama kwenye safu ya wachezaji ambao wameanza hapo yupo Maema. Hili swala unalizungumzaje? Alikuwa na utu na Simba au ukubwa wa Simba umemwaisha kambini?
Kwa upande wangu ukiangalia hiki kikosi na kukichezesha kwa haraka haraka utagundua kwamba ni namna gani ambavyo Mwalimu Fadlu Davids anataka kukipika kikosi chake kuelekea kunako kwa msimu ujao.
Haya, kama nilivyozungumza hapo mwanzo, haya ni mabomu ya nuclear. Haya mabomu ni kocha Fadlu Davids anavyoyatengeneza akiwa nchini Misri, na ukumbuke ya kwamba Simba itakapoondoka katika ardhi hii ya Cairo hapa nchini Misri, inarejea moja kwa moja katika ardhi ya Tanzania, inakwenda kukutana na Young Africans katika ngao ya jamii. Mwalimu Fadlu Davids anataka kutesti mitambo kabla hajafika katika ardhi ya Tanzania, ambapo watakwenda kuhudumu dhidi ya klabu ya soka ama mahasimu wake wa Young Africans. Tayari walishapoteza mara tatu mfululizo, na hii itakwenda kuwa mara ya nne kwa upande wa kocha Fadlu Davids akihudumu dhidi ya wekundu hao wa Msimbazi Simba ndani ya dabi ya Kariakoo. Swali ni moja tu analojiuliza kwa hivi sasa, pengine ule ugali wa kocha Fadlu Davids ambao umewekwa kwenye koromelo lake, pengine huenda tamati yake ikawa katika ngao ya jamii. Kama atafanikiwa kumfunga Young Africans atakuwa amefanikiwa, na kama atakuwa amefeli, basi ujue kuna mengi atazungumzwa dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Simba wanataka kufuta uteja dhidi ya Young Africans. Young Africans wanataka kuishia pale walipokuwa wameishia. Unajua ni wapi hapo?
Sijajua, na kabla hujaendelea mbele, naona mchezo ndo unaenda kuanza sasa hivi na tunavyomtazama hapa Jonathan Sowah, unavyomuona na unywele wake huu, tuseme anaashiria nini? Maana Singida Big Star hatujamuona akiwa katika muonekano huu.
Kila muonekano wa mchezaji anakuja nao kitofauti. Ukimtazama Jonathan Sowah kipindi yuko Singida Black Stars alikuwa na muonekano wake. Hii ni dhahiri shahiri, inaonekana amedhamiria kweli kweli kuelekea kunako msimu ujao wa 25-26. Niwaambie tu, beki miongoni mwa watu watakaopata shida sana kuelekea katika msimu ujao ni hawa hawa ambao mabeki wa ligi kuu Tanzania bara kumkaba Jonathan Sowah. For imagine tu kwa haraka haraka, ndani ya duru ya raundi ya kwanza hakuwepo katika ligi ya Tanzania bara, akarudi katika duru ya raundi ya pili, ngwe ya lala salama kusajiliwa dhidi ya klabu ya soka ya Singida Black Stars, wakafanya haya makubwa ambayo ameyafanya. Vipi kama akianza msimu goli zake 13, akikuongeza na kukofa goli 13, ni zaidi ya rekodi ambayo ameiweka, atakuwa ameiweka dhidi ya John Bocco kipindi ambacho akiwa akihudumu ndani ya klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club.
Asante na mtazamaji, na kivumbwe ndo kinaenda kuanza sasa hivi, na muda sio mrefu refari akiwa anaweka sawa mambo yake. Tunaona tayari wachezaji wakiwa washakaa pamoja na waamuzi wa pembeni, tukimtazama Mwalimu Fadlu akiwa amekaa pamoja na wachezaji huyo sababu akiwepo Abel Semfuko, Chasambi na hebu nakabidhi kipaza sauti kwa mtangazaji wetu wa zamu baada ya dakika 45, na mimi nitarudi kuwasimulia yale yanayoendelea katika uwanja huu.
Naam, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club porini ni Musa Kamara, Nabi Kamara anashukuru mbavu ya kushoto, David Kameta Duchu anacheza kama beki namba 2, Rushine De Reuck yupo kwenye eneo la ulinzi akisaidizana na Karaboue Chamou, Rasane Kante, Mohamed Bajaber wanahakikisha kwamba mihanya mingine haipiti kwenye eneo la timu pinzani. Awesu Ali Awesu pamoja na Jonathan Sowah wanaenea katika eneo zima la central midfield kwa eneo la juu, bila kumsahau Jean Charles Ahoua pamoja na Elie Mpanzu. Kwenye substitution mwalimu ameanza na Abel Semfuko, Ladack Chasambi pamoja na Steven Desse Mukwala. Pambano linaanza sasa, anakwenda kuanza mpira si mwingine ni Jonathan Sowah pamoja na Jean Charles Ahoua. Mali inapigwa juu juu sasa, huku inarudishwa nyuma, anakwenda kucheza Nabi Kamara. Kamara anacheza vizuri na Duchu Kameta. Leshan Derok anachukua mpira na kucheza kwake pia Karaboue Chamou. Mali inarudi kwa Rasane Kante. Kante yuko na mpira namna gani hivi Mohamed Sasa, lakini anakata vizuri pale Rasane Kante. Wow, tackling nzuri ambayo imefanywa na Rasane Kante. Mali imebaki sehemu salama kabisa. Mohamed Bajaber yuko na boli. Mohamed Bajaber anaangalia nani wa kucheza. Musa Alesu Musa anairudisha tena kwa upande mwingine, anamwamini David Kameta Duchu, anairudisha kwake, anaanza golini na Musa Kamara pin pin. Wow, pasi nzuri ambayo inafanywa vizuri, inarudisha juu juu huku Rushine De Reuck anachukua mali, narudisha kule kule. Hey, Simba wamepokonywa na mali. Mama, mama, nini hiki? Oh, Sasinda this. Nabi Kamara anakaa vizuri. Ngoma inarudi tena juu.
Naona mambo yalikuwa yanaenda kuvurugika hapa. Safu ya kiungo cha Simba ilitaka kupoteana, lakini sasa hivi mambo yanarudi katika umiliki wake.